Mbalimbali eneo la Kakamega, Ruto aliwaomba kushirikiana pamoja ili kuendeleza eneo hilo. Aidha, walimwahidi kumuunga mkono.
It's more than 15,000 acres. Pale ni ardhi ya watu wa Kakamega, si ni kweli? Na hiyo ardhi inafaa ifaidi watu wa Kakamega, lakini kwa miaka yote tumekuwa na hiyo factory ya Mumias, mbali na ajira hakuna pesa nyingine yote imepatikana kwa hiyo kampuni. Hatujajenga barabara na pesa imetoka hapo, hatujasomesha watoto, hatujaweka mahali hospitali, imekuwa tu ni mahali ya kuweka pesa ya serikali. Mimi nataka tutabadilisha. Kwanza nilisema ya kwamba madeni yote serikali ya Kenya italipa, ndio tuondoe kwanza shida ya madeni. We are going to pay the debts ya hiyo kampuni yenu na hata ile ya kule chini ya Nzoia. Alafu jambo la pili, tutatafuta mwekezaji na tutakubaliana na yeye beforehand ya kwamba tunataka kila mwezi alipe watu ya Kakamega milioni 100 every month. Mnanisikia vizuri?
I'm standing here to plead with you kwamba tafadhali, na nitaonyesha wengine hapa ambao hatukusimamisha. We shall be as strong as you make us in the government of William Samoei Ruto. We shall be as strong as you make us.
Hapa Kakamega, we have a lot of mineral resources which are not exploited. We want to request you, our dear President, let us collaborate with the county government ili tuweze kuleta wawekezaji hapa. We have gold refinery, we have other minerals which are not exploited, and we have a lot of potential to generate revenue in this county.
Na kukiwa na mambo ama mikutano mikubwa ya wafanyikazi kama kule Tanzania, mimi ndio nitakuwa huko kufungua huo mkutano na kiongozi wa nchi hiyo. Atakuja kule Ghana, Accra, ambako niko na ofisi, mimi ndio nitafungua. Na itakuwa aibu sana mama Madam Suluhu Hassan ambaye ni president jirani aniulize, "Ndugu Atwoli, kule Kenya kukoje?" Mwambie kuko sawa. Kama Wakenya wa vijana wanasema kuko poa. Swali lile atakalofuatisha atauliza, "How is the administration of William Samoei Ruto?" Serikali ya ndugu wangu William Samoei Ruto iko namna gani? Nyinyi mnatarajia nimwambie mimi niko kwa Azimio na ngojea serikali ya Azimio?
Rais wa Kenya ni moja tu, na ndiposa sisi tuko hapa, Rais, kudhihirishia kwamba sisi katika mipango yako ya serikali tutakuunga mkono. Na niseme tu kwamba mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Rais, huu mkoa wetu ndio umaskini unaishi, ulihamia huku. Watu wetu wako na matatizo kweli kweli. Sekta ile ya miwa ilikufa, ile mahindi tunahangaika nayo. Sasa wakulima wamekuwa wanaguza mahindi kidogo, wanakuza maharagwe kidogo, wanaenda kwa miwa kidogo, kuhangaika, kuna changamoto zingi. Sisi tuko na faith na confidence kwamba serikali yako italeta maendeleo katika upande wetu wa Western.
Naam, na tukitoka